Chama cha ACT Wazelendo kimempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa kuanza kutekeleza baadhi ya mambo yaliyoainishwa kwenye ilani ya chama hicho na kuongeza kwamba baadhi ya mambo yanayoshughulikiwa yanawiana na ilani ya ACT Wazelendo. Mwenyekiti wa ACT Wazelendo Anna Mghwira, ambaye pia alikuwa mgombea urais, amesema hatua ya Rais Magufuli kusitisha safari za nje zisizo za lazima kwa watumishi wa serikali linapunguza gharama za uendeshaji wa serikali. Mwandishi wetu Edward Kondela anatuarifu zaidi.
Wiki moja baada ya kuapishwa kwa John Magufuli kuwa rais wa serikali ya awamu ya tano, mwenyekiti wa ACT Wazelendo Anna Mghwira, ambaye pia alikuwa mgombea urais kupitia chama hicho, amesema anaridhishwa na mwenendo wa Rais Magufuli katika majukumu yake.
Wakati wa kampeni tumepata msukumo mkubwa sana na maoni mengi kutoka makundi yote ya jamii. Watu wakionyesha mwelekeo mzuri kabisa kwamba wametuelewa, wameelewa sera zetu, wameelewa azimio la Tabora, wameelewa ilani, wameelewa vipaumbele vyetu na hata wametoka na maoni mengi kabisa mazuri ambayo ni ya msingi sana katika usimamizi wa nchi yetu. Kwa hiyo msukumo wetu ni ule ule, tutaendeleza sera hizi, kuzitangaza, kuzisimamia, na ninaanza kuona pia matokeo madogo kwa hatua za awali za utendaji wa serikali hii kwamba hauko mbali sana na mambo na baadhi ya mambo ambayo tumeyapendekeza kwenye ilani yetu.
Kwa upande wake, kiongozi wa chama hicho Kabwe Zito akagusia maamuzi ya Rais Magufuli kusitisha safari za nje ya nchi kwa watumishi wa umma, huku akimsihi rais kutafuta ufumbuzi wa mvutano wa kisiasa visiwani Zanzibar.
Ya Bunge ya PAC niliagiza ukaguzi maalumu kuhusu safari za nje, na muda mwafaka utakapofika tutautoa ule ukaguzi maalum kwa umma. Kwa hiyo hayo pia ni mambo ambayo tunapenda kumpongeza rais huyu ambaye ameingia madarakani. Leo Magufuli yupo, atafanya hivyo anavyofanya, kesho hayupo. Tunataka aweke hiyo mifumo, hata mtu mwingine yeyote atakapoingia madarakani aweze kuhakikisha ya kwamba yale ambayo tunayadhibiti tunaweza tukayadhibiti moja kwa moja kwa kutumia mamlaka yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ahakikishe Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatangaza matokeo ya Zanzibar na mshindi atangazwe, aape, aunde serikali ya umoja wa kitaifa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ili nchi yetu iweze kwenda mbele.
Akizungumzia hatima ya chama hicho, katibu mkuu wa ACT Wazelendo Samson Mwigamba amesema ACT Wazelendo inajipanga katika chaguzi ndogo za majimbo na uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2020.
Baada ya uchaguzi mkuu wa 2015 tunakaa chini, tunatengeneza mpango mkakati wa kuelekea 2020. Kutakuwepo na mipango midogo midogo ya mwaka, lakini kutakuwa na mpango muda mrefu wa miaka 5. Pia mtakumbuka kwamba tunayo majimbo kadhaa ambayo hayajafanya uchaguzi na ni sehemu ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kwa sasa tunajielekeza huko.
Katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Oktoba mwaka huu, ACT Wazelendo kilijipatia mbunge mmoja na madiwani zaidi ya 50. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.